Mashindano ya Triathlon ya bara Afrika yatafanyika wikendi hii katika kaunti ya Kilifi. Zaidi ya wanariadha 100 wa humu nchini na wa kimataifa wanatarajiwa kushiriki katika mashindano haya yatakayojumuisha uogeleaji, uendeshaji baiskeli na ukimbiaji. Timu ya taifa imekuwa ikikita kambi katika Bofa Beach Resort Kilifi wiki hii. Mashindano haya yamegawanywa katika vitengo vitatu vya wazoefu, vijana na chipukizi. Siku ya Jumamosi itakuwa ni ya vijana na chipukizi na watoto wa shule, huku wazoefu wakishindana siku ya Jumapili. Nchi nyingine katika mashindano haya ni Ujerumani, Poland, Austria, Mauritius, Tanzania, Morocco, Rwanda, Uganda, Japan na Cambodia.
You can direct your bike.
This time the camp is more, it has more people, which is very encouraging. There are tons of coaches and we're expecting some more too, and they're helping us with our training and our preparedness for the upcoming event, which is it's going to be tough, but we'll do well.
The Africa Cup is a monumental race where we can earn points for our local athletes and also get them to get exposed with other international athletes. Now here at the camp, our goal is to just help empower our athletes to be more prepared for the competitive nature of the sport, to give them an equal opportunity to be able to compete with the world's best.
Kilifi gives us a very good place for sports and especially water sports, because then we have one of the best beaches around here, clean beaches. The other thing, of course, we have less traffic in Kilifi that allows a sport like triathlon that has cycling and running, very comfortable for the athletes to actually take part.
Kwingineko, mtazamaji, mgombeaji